Inasemekana huyu mzee ni chifu wa kijiji hiki na huyu hapa kijana ni mlinzi wake. Lakini leo katika hali ya kushangaza kabisa, huyu mwamba akamchoma kisu chifu wake. Humu ndani kulikuwa kuna mama na mtoto, ikabidi wakimbie. Wanakimbia kweli kweli kuweza kuokoa maisha yao. Basi mwamba ikabidi awafuatilie, lengo anataka wamalize wote ili siri isiweze kutoka. Mama alipofika hapa ikabidi awambie mtoto kimbia, mimi sina nguvu tena. Lakini mchizi alipofika hapa hakulembesha, aliweza kumuua huyu mama, alafu akaendelea kumtafuta mtoto. Dogo ni mjanja kinyamani. Akafika sehemu hii hapa, ikabidi ajifiche kwanza kupisha, je ataonekana? Mchizi amefika hapa, hakuna mtu, anakasirika kweli kweli. Lakini ilikuwaje hadi haya yote yametokea? Bwana, leo kuna mfalme na hekaya ya kifalme katika mazingira haya hapa. Analetwa mtu anasema, nimekuonya mara nyingi sana, sasa kuanzia sasa nitakupeleka jela uende kutumikia kifungo, haiwezekani ukanipinga mimi mfalme. Akasema, sikia, wewe ni mfalme, lakini na hapa kwa Mungu lile eneo ni la kwangu, na wewe ni mwizi, nifanye chochote kile ambacho nakiweza, lakini lile eneo litabakia kuwa langu. Wanagombea ardhi. Inaonekana huyu chifu utawala wake ni wa kidhuluma kweli kweli. Amechukua ardhi ya jamaa hapa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, anatumia nguvu kwamba anaongea kweli kweli, asema ile ardhi ni yangu. Lakini hapa ndani kuna mateka wengi sana, huyu mchizi amewakuta. Kifupi, huyu mfalme anatumia mabavu sana kuweza kuongoza katika sehemu hii. Basi walinzi wake akawa wanamnyamazisha, akamwambia hapa tayari ushaingia katika gereza, acha kelele. Kuna binti wako pembeni hapa, anasema kakaangu usifanye hivyo, watakumaliza watu, ni hatari sana. Basi lakini baadaye kuna mama anafika hapa. Alipofika ikabidi aingie ndani moja kwa moja. Anafika hapa ndani kuna mabinti, alafu kuna mwamba huyu hapa, pengine huyu kijana ni mtoto wake. Alipofika hapa ikabidi aulize, wewe umekujaje hapa? Pembeni kuna binti huyu hapa mrembo kabisa. Akasema, jamani, kwa nini haya yote yanatokea? Mwamba anasema naomba maji, naomba maji, kiu inanikaba kweli kweli. Akasema basi sawa, ngoja niende nje nikakufuatie maji. Ni hatari. Lakini huku kuna binti mrembo anaitwa Maria, yuko na mpenzi wake anaitwa Odu. Huyu Odu muda wote ni mtu wa kulewa, yani ni mlevi kinyama yani. Lakini ajabu kabisa, huyu binti Maria amempenda hivyo hivyo, yani analewa, wanakutana wanapiga stori kama hivi. Lakini wakati wako hapo wanaongea kidogo, walinzi wa bwana chifu mfalme wanafika hapa. Akasema, sikia, huyu kijana umeshakatazwa kuwa naye mara nyingi, sasa kiongoza na muhitaji. Dada ikabidi amtetee, lakini hamna namna, ikabidi wamkamate Odu na mavazi yake moja kwa moja waweze kumpeleka kwa mfalme. Kwa nini anakuwa karibu na binti wa mfalme? Ni hatari. Kumbe Maria ni binti wa mfalme katika himaya hii ya kifalme ambayo ndani yake kuna dhuluma kubwa sana. Binti naye ameenda jela kule kule. Mama anamuuliza kwa nini uko hapa? Hebu sikia mwanangu, naomba utoke. Huyu mama ni mke wa yule mzee, lakini binti naye kwa kuwa mpenzi wake Odu amewekwa jela, na yeye akaona bora aende akakae kule kule. Asema musipomtoa huyu basi na mimi nitabakia humu humu. Ni bwana mapenzi. Lakini mzee yuko hapa anaongea na mizimu, anasema kafara nitaitoa kama kawaida, kwa hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Mama anafika hapa asema, we mwanamume ni pumbavu wa namna gani? Yaani hutaki binti yako apate furaha, kila kitu kwako ni hovyo. Akasema we usije ukaongea mbele yangu, kama binti yangu anaenda kutembea na mwanamume ambaye haeleweki, nitawakata vichwa wote. Ni hatari. Lakini hapa kulikuwa kuna wazee wawili wanajadili. Asema jamani, huu utawala hapana, unatuonea sana. Kwanza kuna watu wanakufa ovyo, alafu maeneo yetu yote wanachukua. Sasa sisi tutaishiji? Bwana kidogo jeshi la mfalme likafika. Lilipofika akasema, nyinyi inaonekana mnamteta mfalme, kwa hivyo wote mnahitajika muende mkapate adhabu yenu. Sijui walijuaje, Lakini walipofika hapa ikabidi wajitetee sana, akisema yaani nyinyi mnaweka kikao kuanza kunijadili mimi badala ya kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya mimi mfalme nionekane na nguvu katika hii sehemu, bado mnanikandamiza. Sasa mtapata adhabu kali. Ni hatari. Lakini leo kuna binti wawili hapa wanachukuliwa, na inasemekana ya kwamba wanapochukuliwa wanaenda kutolewa kafara. Kifupi, huyo mzee huwa anatoa kafara za damu za watu. Wana mabinti wakaletwa hapa. Walipoletwa akawaambia, sasa leo adhabu yenu ni kwamba nyinyi ndio mnatakiwa mwafyeke vichwa hawa mabinti ili mradi kafara iweze kutolewa na himaya yangu iweze kukua zaidi. Mungu wangu, wazee hawakuwahi kuua hata siku moja, lakini ile wanakata kichwa. Bwana, mchana ukageuka usiku. Ni hatari. Lakini upande huu kuna binti anakuja nyumbani, anakuta mzee wake anataka kujiua. Ikabidi amfuate, akamuuliza mzee, kwa nini unataka kufanya hivyo? Asema, yaani mashamba yangu yote yamechukuliwa na mfalme, kila kitu ambacho nakimiliki kachukua yeye, haya maisha yatakuwaje? Akasema, baba sawa, lakini usije ukafanya hivyo, mimi nakutegemea sana katika maisha haya. Hii tawala ni tawala dhalimu kweli kweli. Basi leo binti alikuwa polini anamtafuta mpenzi wake Odu, maana walimfukuza, walimtoa kule gerezani ili mradi binti wa mfalme asiendelee kukaa pale katika yale maeneo. Lakini mwamba alikuja polini huku akasema, kwa nini umekuja? Ina maana umenitafuta? Akasema, ndio, mimi nilikuwa nakuhofia sana wewe, nimekutafuta kila sehemu na hatimaye nimekuona hapa. Kiukweli nakupenda, lakini hawa watu bado wanakufuatilia. Akasema, basi tuondoke. Wale wazee wawili ambao waliweza kufanya unyama ule mbele ya mfalme wakakutana na mabinti hapa. Mabinti anasema, jamani, hawa wazee jinsi mnavyowaona, yaani wanaua watu, kwa nini msingejiua nyinyi wenyewe? Mmekula umri mrefu umeenda, lakini kwa nini mlifanya mauaji kama yale? Hamna aibu nyie? Wazee ikabidi waondoke tu. Lakini leo kuna binti anakuja katika himaya ya kifalme, asema, nimekuja kumwona huyo mfalme wenu mpumbavu. Mzee akatoka bwana, akasema, wewe ni mpumbavu, kwa nini umechukua mali za mzee wangu hadi ataka kujiua? Kama atakufa basi na wewe nitakufanyia kitu kibaya sana. Akasema, hivi unajua unaongea na nani? Bwana mzee akapiga pigo moja la uchawi. Binti yule ambaye alikuwa anamtetea babake akaanguka pale pale. Alafu mzee akaamuru, hebu mchukue huyo mpeleke kule katika mizimu aende akatolewe kafara, amejileta mwenyewe. Lakini huku kuna kijana anakuja katika himaya ya kichawi ya yule mzee mfalme, asema, nataka nikutumia wewe uende ukakamilishe jambo langu ambalo mimi nalihitaji. Kaiba kinga fulani hivi ya kichawi, lakini anataka kufanya kitu gani? Akaja hapa akasema, Maria ni mpenzi wangu mimi, haiwezekani akupende wewe. Sasa leo nitakumaliza, hebu muue huyu mtu mara moja. Ajabu, kile kitu ambacho alikishika nguvu zake zikamuua yeye mwenyewe. Odo anakuja kuamka hapa, anashangaa huyu mtu alikuja kunidhuru, alafu badala yake nguvu zikamrejea yeye mwenyewe. Akasema, sikia, mimi sio yule ambaye mnaniona ni wa kawaida, na sasa ndio muda wangu kulipiza kisasi. Kisasi gani Odu anataka kulipiza? Wacha tuone. Leo mabinti walikuwa wanashangaa mwili wa yule jamaa ambaye aliuawa kule. Basi mzee akaja kuchukua dhana yake, maana huyu kijana aliweza kuiba pale. Lengo ilikuwa ni moja tu, aende kulipiza kisasi, ni kisasi cha mapenzi. Lakini huku mzee amekasirika kweli kweli na akaamuru Odo aende kukamatwa kutokana na kitendo ambacho amekifanya. Anatakiwa aletwe hapa katika kafara ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Binti Maria anapiga kelele kweli kweli, anasema baba, usije ukawachinja hawa na pia usimfuatilie tena Odo. Akasema sikia, naomba utoke mbele yangu, kafara zangu lazima zitimie. Akamrushia uchawi fulani hivi binti yake. Ghafla binti akaganda. Hey, maana huyu mzee ni hatari, falme yake anaiendesha kibabe sana. Basi wakati nataka aanze kuchinja hapa kidogo, Odu akaja, lakini amekuja na jiwe, akisema wewe, hili jiwe langu la hazina umelitoa wapi? Hebu niambie wewe ni nani? Akasema sikia, mimi ni yule kijana ambaye ulinichukulia poa hapo zamani na kuteketeza wazazi wangu. Walinzi walipokuja hapa bwana, si akawaamuru waweze kumkamata, wote walikufa pale pale. Mzee anashangaa, asema hebu niambie, wewe ni nani na hizo nguvu umezipata sehemu gani? Akawaambia mimi ni yule kijana ambaye ulinikimbiza miaka ile na ukadhani ya kwamba nimepoteza maisha. Ilikuwaje? Hawa washikaji wote walikuwa ni walinzi wa chief. Huyu mwamba anamwambia sikia, mimi nataka nimuue chief ili mradi niweze kuwa mmiliki wa hii sehemu. Jamaa akashangaa akisema, we mbona una mawazo mabaya? Akasema wewe sio mawazo mabaya, kuna ardhi kubwa ambayo sisi tukiwa wamiliki tutanufaika. Akasema rafiki yangu, mimi hayo mawazo hapana, siwezi nikamuua kiongozi wangu, bora niondoke. Lakini ile anaondoka, mchizi akaenda akampiga kisu, kwa sababu tayari kashafahamu mpango wake. Itakuwaje? Bwana aliweza kumuua mlinzi mwenzie, na alipomaliza kufanya unyama ule ndipo alipokuja kwa chief, ili mradi aweze kumuua, lengo yeye aweze kuwa mmiliki wa ardhi hii yote, ili mradi aweze kuwa tajiri. Ndio hivyo mke wa chifu ndipo pale alionekana anakimbia na mtoto hivi, ili mradi kuweza kumsaidia walau aweze kuokoa maisha yake. Lakini alipofika hapa amechoka, akamwambia mtoto, hebu kimbia. Ndipo pale mwamba alipofika hapa akamuua mke wa chifu, lakini dogo aliweza kukimbia katika maeneo haya. Mwamba anakuja, dogo naye yuko mbele hapa anahangaika huko na kule, ili mradi kuweza kuokoa maisha yake. Bwana huyu dogo ndio Odwe, yule Odu ambaye alikuwa anaonekana mlevi na kichaa kichaa hivi. Bwana dogo huyu hapa akakimbia katika maeneo haya akajificha. Bwana mchizi anafika hapa anatazama huku na kule, lakini hayupo. Huyu mwamba ndio yule chifu mkatili ambaye anaonekana sasa anafanya mambo yote ajabu ajabu ya kutoa kafara. Alafu huyu dogo ndio yule Odu mwenyewe. Bwana mzee akili ndio inarudi, anasema kumbe wewe ndio yule ambaye alikuwa ni mtoto wa chifu. Akasema ndio. Akasema basi sawa, leo nitakumaliza. Bwana ile kutupa uchawi, uchawi wake hauna nguvu tena mbele ya lile jiwe. Akaenda kuchukua uchawi wenye nguvu zaidi ili mradi aweze kumaliza. Akamwambia sikia, uwa huyu mtu mara moja. Wacha tuone. Anatupa uchawi lakini uchawi haufiki. Jamaa akatupa kombola moja tu. Mzee chief pale pale aliweza kufa. Alafu ule uchawi ambao ulimgandisha Bibi Maria nao ukatoka. Dada anakuja kuamka hapa, anashangaa babake ameshakufa, alafu muuaji ni Odu. Anasema mzee wako amefanya mabaya sana, kwa hivyo mimi nimelipiza kisasi. Maria kaumia kwa sababu baba yake tayari amekufa pale chini, lakini alichokifanya ikabidi awafungulie hao watu ambao walikuwa wanatolewa kafara. Baadaye akamtazama sana baba yake, lakini kutokana na matendo ya kikatili ambayo alikuwa anafanya hata kumsogelea hakumsogelea. Anafika hapa mabinti anasema naomba utusamehe. Akasema no, leo ni siku yenu ya kuwa huru, kwa hivyo kila mmoja arudi katika familia yake. Bwana, himaya hii ya kidhalimu, himaya ya kikatili inaisha moja kwa moja. Leo binti anatoka hapa, watu wanafika, anasema nimekuja hapa kukuomba msamaha, mimi bado nakupenda na ninahitaji uwe mke wangu, lakini nimefanya haya yote kwa sababu. Akasema kwa sababu gani? Umemuua baba yangu, nafikiri tutaendelea vipi kuwa wapenzi? Hebu angalia, baba yangu ameshapotea. Akasema sawa, lakini baba yako amemuua mama yangu, ameua wazazi wangu wote na anatesa watu katika kijiji hiki, na ndio maana na mimi nimeamua kulipiza kisasi juu ya kile ambacho amefanyia wazazi wangu. Kwa hivyo kama unanielewa nielewe. Bwana dada akageuka hapa akaambia, sikia, nimekuelewa na ninafahamu mabaya yote ambayo babangu alikuwa anafanya. Kwa hiyo mimi bado nakupenda, please naomba unikumbatie na penzi liendelee. Bwana Odu na Maria wanaungana tena kuanzisha familia, na kwa sasa Odu anaenda kuwa chief na mfalme katika kijiji hiki, kwa sababu baba yake ndio alikuwa anamiliki zamani, lakini ndio hivyo mwamba aliweza kuwaua familia yake yote kutokana na tamaa ya mali. Funzo kubwa ambayo tunalipata humu ndani kwamba tuache tamaa Kwa sababu mwisho wa tamaa siku zote huwa ni mbaya kabisa. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii hapa kali kabisa kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho tunaikamilisha, umejifunza kitu gani? Bwana, weka comment yako hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.